Kwanza nimpongeze hasa aliotoa wazo, kwa sababu ameona mbali, amekuwa na vision ya kutosha ya kuweza kusaidia mpira wetu wa Tanzania. Na ukiangalia namba ambavyo imeanza, kusema kweli ulikuwa usikii Osman. Sisi wa mtaani kule tulikuwa tunasikia. Sasa unasema kwa sababu ndio kile kipindi ambacho wewe umetoka sasa kustaafu kuchezesha.
Kuchezesha, naam,
Anasema huyu katoka kashindwa, katoka kufungiwa, sijui asongea. Leo anataka kutuletea vipindi vyake hapa, bwana tuvuruga. Unajua Tanzania wapenda na wadau wengi na washabiki. Wao ndio makocha wazuri, wao ndio mareferees wazuri, wao ndio administrators wazuri, wao ni wachezaji wazuri. Yaani sifa zote zile ambazo zinatakiwa ziwepo, mashabiki ndio wanazo. Lakini ukimwambia vaa jezi ukacheze, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo walikuwa hawakukata tamaa. Na kama mngekuwa mmesikia yale kuna sema mitaani huko, nadhani hiki kipindi kisingekuwa kinaendelea.
ni kweli.
Lakini leo tuna miaka 10. Sasa miaka 10 is a long, long time. Unajua miaka 10 ni kama ni mtoto nadhani darasa la 4 au hata la 5 ambao kwa bright. Sasa mimi kwa maoni yangu, kwa fikra zangu, naona hiki kipindi kingeboreshwa zaidi, kwa maana ya kwamba mnge coordinate na bodi ya ligi ili mpate zile updates, na kama ni miaka 10 mngekuwa na sub unit ambayo sasa mnafanya tathmini mechi moja, alafu wengine wanakuwa na tathmini mechi ya pili, na ile connection ya nyinyi na kamati sasa 72 mnasaidia, kwa sababu hatuna teknolojia ya VAR.
Ngoja,
Kwa hiyo hii ingetumika kusaidia kutoa yale matatizo ambayo kunakuwa na changamoto nyingi ambazo zingeweza kujitokeza. Kwa hiyo mmepokea yeah.
tumepokea hiyo mwalimu, tumeipokea.
Kwa hiyo mngekuwa na sub kama sub department tuseme, ambao wanawasaidia nyinyi kama mtakuwa na excessive, kwa sababu nyinyi mnafanya kila Thursday.
Sawa sawa, ndio,
Sasa kama kila Thursday mechi za ligi zinakuwa Jumanne, Jumamosi, Jumapili, sasa mnakaa mnaangalia tu moja.
yeah,
Kwa hiyo mngekuwa na second group ambayo ingekuwa na support.
ndio,
Sasa mngekuwa mnakuwa na excessive na mkaongeza time ya kipindi katika ili kila watu wajifunze.
Ya kipindi.
Kusema kweli kimesaidia watu wengi sana. Na sisi wenye sekta ya mpira, wadau wale mashabiki wanatupigia sana simu kutuuliza lile lilikuwaje, goli ama sio goli? Nikamwambia ngojeni Kipyenga ndo, kwa sababu wao ndio wanaona kwenye slow motion. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa kukitazama unaweza kukiona ni kama cha kitoto kitoto hivi, lakini kina impact kubwa sana katika football. Inafundisha watu wengi hata wasiojua wanajua, na wale ambao pengine wanataka kuelewa zaidi wajifunze kutokea wapi, lazima waje kusikiliza kipindi kile. Kina basics zote zile za sheria zote zile zote zinakuwepo. Amezungumza katika mfumo, sisi coaches tunafundisha kwenye zile sheria ambazo ziko very crucial, penalties zile, tackling zile na nini, sehemu ambazo kwenye hatari unajaribu kuwafundisha. Sasa kwenye Kipyenga, na maana yake watu nao wanakuwa naelewa zaidi, ili kuhakikisha kwamba inakuwa katika mafunzo mengine inakuwa nasaidia. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana na mzidi kuboresha ili tufike wigo mkubwa zaidi, kuwepo na namna ambavyo mtakuwa mnafanya analysis ya kila mechi na kwa wakati mwafaka, kwa sababu Alhamisi mpaka Alhamisi ni mbali.
Sawa sawa,
Na vipindi hivi kusema kweli, hata mimi wakati nafundisha Ruvu Shooting mara nyingi tushaongea na wewe uje kufanya nani, lakini walikuwa inasaidia sana kupunguza yale makosa ya ki physical contact zile.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo tunajaribu kuwaelekeza, tunawafundisha kwenye mazoezi na kwenye mechi tunawaonesha pale. Unaona tumefunga penalty pale, problem ilikuwa wewe, hakuwa na sababu ya kumzuia kwa sababu yule mchezaji anaangalia goli lako wewe liko nyuma, yeye goli lake liko kule. Sasa anafunga huku. Sasa wewe ana control mpira, unaenda kumvamia. Maana ukimvamia sasa unatengeneza foul.
ndio,
Umeona? Hawezi kufunga akiwa na position ambayo anaangalia kule. Umeona? Kwa hiyo hata lazima atatani, akitani na block, akitani huku na block. Kwa hiyo ilikuwa inatusaidia sana kufundisha wachezaji kupunguza yale madhara ambayo tulikuwa tunayapata mara kwa mara kiwanjani. Lakini ni kama mdau na mimi pia niseme kwamba sometimes tuwe na fair play, kwa sababu kwenye tathmini ambazo mara nyingi mnazifanya, wanakuja pengine mnawaalika baadhi ya watu, wanakuwa wanapotoa tathmini yao wanakuwa na kama na ka interest fulani hivi.
ndio,
Unaona kwamba huyu anasema ana interest na timu fulani.
okay,
Sasa it's not.
Mbona mna makofi kuja?
Umeona? Si kama labda sieleweki vizuri.
Unaeleweka?
Unajua mimi saa ingine sio Mswahili, siwezi Kiswahili vizuri.
Unaeleweka.
Umeona? Tumezoea to go there, mark, open. Ndio lugha yetu. Kwa hiyo ni vyema tukafanya vitu kama hivyo ili sasa kuwe na wigo mzuri wa kuweza kila mtu anakuwa anaelewa. Basi baada ya hapo mimi nadhani niwapongezeni na mdumishe tu umoja mko nao, mwatumie wale ambao mnaweza, lakini pia waache ushabiki, kwa sababu mpira tunajua mpira wa Tanzania una mashabiki wawili. Aidha utakuwa ndugu yangu kutoka Mashujaa, lakini ukimkata hapa ukifungua hivi utamkuta katika moja au mbili atakuwepo pale ndani, na ukimuuliza atakataa. Lakini akishinda akiwa chooni huko anashangilia. Sasa mpira haupo. Mpira haupo. Hauko hivyo. Mpira una matukio ambayo ni ya ajabu sana. Na sisi kwenye mpira tunakuwa na vision ya kuonyesha kwamba sio kila mechi inakuwa na same approach. Understand? Kwa hiyo leo mnaweza kucheza kwa mfano Simba na Yanga inacheza leo, au Simba na Mashujaa. Wakicheza leo alafu kesho kutwa it is going to be a very different game tofauti na ile itakayokuwa imechezwa jana. Kwa hiyo ndio ziko hivyo, yani ziko hivyo. Hawezi kusema kila siku unakuwa na, yani vile vile tu inakuwa kama umerekodi kama kwenye pause. Hapana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinatokea kutokana na situation ya mchezo, hali halisi ya mchezo, mabadiliko na kuwepo. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo tunataka watu waelimishwe, waelewe. Kuna vitu vingine vinakuwa vya ubishi tu, ubishi kwa sababu tu yeye hapendi kuona rangi nyekundu, si vitu kama hivyo, ubishi. Mtu mwingine ukimpa kitu chekundu akae, ukimpa kitu cha kijani akae. Sasa haipo. Na unamkuta mtu mwingine au shabiki tena hii naomba Othman muisisitize sana.
Sawa.
Kabisa, kabisa, yeah.
Wananchi wengi na wadau wanapoteza maisha uwanjani kwa sababu wanakwenda na matokeo.
Exactly.
Mimi timu yangu Azam au nisitaje, au mimi timu yangu timu A inakwenda kucheza na timu B.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo natoka nyumbani najua leo naenda kufunga goli tatu.
Tatu.
Sasa mpira unadunda, wanasema Waswahili. Sawa? Sasa bahati mbaya mpaka unauliza saa ngapi?
Kabisa.
Bado dakika mbili. Goli ngapi? Tumefunga moja. Moja tumefungwa bado tujarudisha. Sasa unajikuta refa anamaliza mpira unauliza ngapi ngapi? Tumefungwa, basi pale pale mtu ana collapse. Sasa that's not sports.
Kabisa, kabisa, yeah.
Wenzetu ambao waliotangulia, yani hata wakifungwa wanapiga makofi, wana appreciate.
Wanawapongeza wachezaji wao, yeah.
Sasa hapa umefungwa, nenda kaangalia kwa washabiki, watakurushia chupa za mikojo. Sasa it's not a discipline. See?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nataka nishauri tu wadau kwamba twende kiwanjani kama sportsman. Football ni game ambayo ina unite people from different categories. Wanasiasa, leo kuna vita vya kisiasa hapa CCM na mheshimiwa atanisaidia, CCM pengine na Chadema kwa mfano nasema.
Kwa mfano yani. Kwa mfano.
Lakini wakija kiwanjani pale Tundu Lissu na Mbowe ni Yanga, mimi nawajua. Na siku moja nimekutana nao nasema, bwana Yanga yetu timu yetu Yanga, lakini jezi bwana mimi hata sizipendi kwa sababu sasa Tundu Lissu anasema ile jezi za Yanga ni za CCM, you see? Kwa hiyo inakuwa kama ni shida. Lakini wakikaa kwenye mpira ile ule CCM na Chadema haupo. Wana pale wako kwenye mpira wanaangalia mpira. Sasa mpira inaweza kuwa tool moja ya kutuliza amani katika nchi yetu.
Kabisa, kabisa.
Kabisa, kabisa.
Umeona? Kuliko ambavyo sasa tunakuwa na madonge, tunakuwa na vitu kama hivyo, kusema kweli inatupotezea tu nguvu. Kwa hiyo mashabiki waende kiwanjani wakiwa na matokeo kwamba wakubali yale yatakayotokea. Sasa ili msisitize, jamani, mpira unadunda wanasema. Kwa hiyo ukienda kiwanjani umefungwa ukubali. Ujipange. Usitoke kiwanjani umefungwa alafu una panic. Umeona? Ukifika nyumbani tena uongee na mtu. Mimi mke wangu mnafahamu, mnamuelewa, alikuwa mtangazaji.
Ndio.
Sasa nikitoka kufungwa, sasa ananiambia kama umefungwa mpira uishie mlangoni huko kwenye geti huko. Ukiingia ndani hapa mpira unauacha huko. Hapa sasa ni mambo ya familia. Kwa hiyo nakuwa na discipline, nikirudi nyumbani nimeshafungwa kina nimenuna, bado nimekasirika kwa sababu wachezaji waliniuza, hawakufulfill ile conditions ambazo
Mwalimu Mike tafadhali.
mzuka tena huo.
Ndio.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo unarudi katika familia, unakuwa katika peace.
Naam.
Sasa kuna mwanafunzi wangu mmoja alisema alisoma VETA. Sasa unashangaa VETA imekuwaje na mpira. Sasa VETA pana facilities za shule.
Sasa ili kuweka hadhi nzuri ya course, lazima upeleke sehemu ambayo kuna facilities, kuna power projector, kuna viti, kuna bodi. Sasa huwezi kupata sehemu nyingine yote, hata kiwanjani huwezi kupata. Lazima uende VETA. Na kwa sababu tulikuwa na instructors ambao ni international, lazima tuwapeleke sehemu ambayo ni husika. Kwa hiyo huwezi kumchukua kufundisha darasani huko kiwanjani umekaa kwenye viti vya VIP pale, huko hakuna blackboard, huko hakuna nini, kwa hiyo inakuwa sio sehemu sahihi.
Asante kwa ufafanuzi.
Kwa hiyo tukaenda VETA. Sio kama tulikuwa kuwafundisha ufundi wa kufungua tairi, hapana. Baada ya hayo nishukuru, asanteni sana kupata nafasi ya kuweza kuongea machache.
Nashukuru sana ni.